Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Na wasalimu wote mliopo hapa na nitakuwa very brief. Nafikiri nianze tu kwa kusema kwamba mtu yeyote ambaye yuko Chadema leo mpaka sasa, kwangu wote ni mashujaa. Sasa tunao mashujaa waliopo leo kwa sababu toka chama chetu kilipoanzishwa, madhila ambayo tumepitia, misukosuko, wengine wamekata tamaa, wengine waliondoka, wengine wamekufa, wengine walifungwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yupo kwenye chama chetu mpaka leo, kwangu mimi huyo ni shujaa. Kwa tunao mashujaa waliopo ambao tuko hai, lakini pia tunao mashujaa ambao kama hao waliotekwa, wengine walikufa, wengine wana ulemavu kwa sababu ya hii process ya kupaza sauti na kupigania haki katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza wanachadema wote popote walipo, kwangu mimi wote ni mashujaa. Sasa haya yanayotokea katika nchi yetu leo yametokea maeneo mengi duniani, yaani katika nchi mbalimbali ukiangalia, ukifanya sample. Na mimi namshukuru tu Mungu leo kwamba nchi yetu imepiga hatua sasa, pamoja na kwamba maumivu ni makubwa leo, watu wanauawa, watu wanatekwa, lakini kuna faraja kubwa leo unapoona hata viongozi wa dini wanajitokeza, wanatoa sauti yao. Unaona TEC wanazungumza, viongozi mbalimbali wa dini wanazungumza, maanake there is a concern. Watu wanaona. Hii ni faraja kubwa. Yaani kipindi kilichopita, labda miaka 5 iliyopita au 10, hatukusikia sauti kubwa sana kutoka kwa viongozi wa dini. Leo tunasikia hata sauti zao wanapinga haya yanayotokea katika nchi yetu. Kwa hiyo ni faraja kubwa na ni hatua kubwa tumepiga. Kwa hiyo sasa hatua tulionayo leo ndio Kenya ilikuwa nayo kipindi cha Rais Moi. That is about maybe some 20 years back au 30 years back. Walikuwa katika stage hii ambao watu wanatekwa, wanasiasa wanafungwa, watu wanaumizwa. Sasa hii inatuonyesha tu kwamba serikali yoyote duniani inapofika katika hii stage, maanake wamefika peak, hawana kitu kipya, hawana agenda mpya, they are about to collapse. Ndio maana wanatumia nguvu nyingi kuzuia watu wasizungumze, wanatumia nguvu nyingi kuogofya watu ili watu wanyamaze. Kwa mimi nafikiri tu tutiane moyo kwa sababu hii ni process kutafuta haki katika nchi, uhuru wa kweli kama tunavyosema kwenye chama chetu, uhuru wa kweli, kutafuta haki, kutafuta demokrasia ya kweli is a process, na ni process ya maumivu sana. Kwa hiyo sisi ambao tuko Chadema mpaka leo lazima tuwe na open mind, tukijua kwamba tumechagua maumivu and we must walk this path. Kwa hiyo na tusiogope. Lazima katika hizi process lazima wengine waumie, na wengi kwenye chama chetu kila mtu ana jeraha. Kuna wengine wana majeraha yanayoonekana, mengine hayaonekani. Everybody has a scar. Kuna familia nyingi ambao hata nyumbani kwetu kakangu aliuawa kwa sababu ya hizi process za kisiasa. At least kila familia there is something, there is a scar. Kwa mengine yanaonekana, mengine hayaonekani, lakini hatukati tamaa. Kwa mimi wanachadema popote walipo, wanaotusikiliza hapa, ambao hawatusikilizi, popote pale tutapokutana nao, hiyo kwenye mikutano ya hadhara, tuwatie moyo kwamba pamoja na magumu tusikate tamaa, tuendelee, tupambane. Kwa sababu leo tukikata tamaa ni kwamba sisi tutakuwa tunasaliti wale wenzetu waliokwisha tangulia, ambao waliuawa, wengine walitekwa kwa sababu ya kuamini katika hii cause tulionayo leo. Wakina Mdude wameacha watoto wadogo. Zakaria hapa alikuwa anazungumzia kuhusu rafiki yangu my classmate Alphonse Mawazo, aliacha mtoto mdogo sana. So tukikata tamaa actually tunasaliti dhamira njema waliokuwa nao hawa wapiganaji wenzetu waliotangulia. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendeleze mapambano. Hali ni ngumu, na inawezekana huko tunakokwenda hali ikawa ngumu zaidi, lakini wanasema giza linapotanda sana, linapokuwa very dark, Maanake kunapokaribia kukucha always giza linatanda sana. Kwa hiyo naomba niazime msemo wa Bwana Odero kwamba pamoja na madhila yote, naamini mbele kuna mwanga. Kwa tusikate tamaa, aluta continua, let soldier on, hata kama kuna magumu kiasi gani. Asanteni sana.
Asante sana hapo hapo mwenyekiti. Hujazungumzia uchafuzi ambao unaendelea hivi sasa. Naona kuna kampeni ambazo zinaendelea, wananchi wanatamani sana kusikia kutoka kwako. Kanda ya Victoria, mnasemaje kuhusu haya yanayoendelea hivi sasa?
Hii kitu hizi kampeni zinazoendelea
Ndiyo, pamoja na uchafuzi ambao utafanyika 29 Oktoba.
Actually ni hata hiyo sikuzungumzia kwa sababu haina, unajua mtu yote mwenye akili timamu anajua nchi yetu kwa sasa hakuna uchaguzi. Yaani wewe, yani it's just a common knowledge. Hata nikipita mtaani tunaongea na wananchi tutakutana, yaani kila hata mwananchi wa kawaida ambaye hajaenda shule anashangaa hicho kinachoendelea. Kwa hiyo nafikiri actually hakuna uchaguzi na hata matokeo yake hata wewe utashangaa kwa sababu hata figures zitakazotolewa kwenye uchaguzi zitakuwa doctored, yani ni namba tu ambazo zitatengenezwa hapo. Rais ameshinda kwa sababu asilimia hii, ameshinda, anashindana na nani? Kwa actually hakuna uchaguzi.
Ni sahihi.
Yaani huu uchaguzi gani hapo 90%, 95% wa bunge wote wamepita bila kupingwa. Kila mtu anakwambia amepita bila kupingwa. Kila mtu amepita bila kupingwa. Kwa hiyo actually hakuna uchaguzi. Kwa na ni bahati mbaya sana kwamba tumefika wakati tuna serikali ambayo haina aibu, chama ambacho hakina aibu cha CCM hawana aibu. Ndio maana wanaweza wakaiba rasilimali za nchi, wakachukua hata bandari wakawapa watu, hawana aibu. Kwa hata hii wanaoita uchaguzi, actually hakuna uchaguzi, lakini kwa sababu hawana aibu, wao wanaendelea na process ambayo actually sitaki kuita hata haramu, actually there is no process. Kwa hiyo wanachofanya ni ule mchezo wa watoto tukiwa wadogo, mara unajifanya una mchanga unapika ugali, wakati in real sense hakuna ugali, unapika tu mchanga, kwa sababu wanashindana na Rais Samia anashindana na kivuli chake. In real sense kwamba hakuna uchaguzi katika nchi yetu. Kwa hiyo wananchi wanachofanya ni utoto tu na kujidanganya na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho lakini watalipa gharama. There is a price to pay. Yani hao watu tukiachwa nao, sisi kikubwa ni kwamba tuendelee kupigania reforms. Tukipata reforms ambayo ni ya kweli, twende kwenye uchaguzi ambao kila mtu akipiga kura yake, yani iwe kama Kenya. Kenya ukishinda ubunge sio mpaka umobilize wananchi kwenda kulinda kura yako, utatangazwa hata ukiwa nyumbani kwako kwamba kura ya kila mtu inaheshimika. Kwa hiyo tuendelee kupigania reforms, tupate reforms ya kweli, twende kwenye uchaguzi wa kweli tutakapopata hizo reforms. Kwa hiyo hichi kinachotokea hapa, kuna uchaguzi huu ni utoto tu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.